Salam salam, Productive Monday ya April 20, 2020 hii hapa kupitia Thinkers TV. Mimi naitwa Ali Kashmiri, ni kukaribishe pasi na hiana wala chuki yoyote kwenye Insta story ya Thinkers TV, na leo yapo mengi ambayo yamejiri, lakini kiukweli haina budi kwanza na taarifa ambayo imekuwa ni ya huzuni kidogo na imekuwa ni ngumu pia kupokea taarifa ya kifo cha mama yetu ambaye leo hii alfajiri ya leo mama yetu mchungaji Askofu Gertrude Rwakatare ameweza kupoteza maisha hii leo alfajiri ya leo April 20, 2020, na imekuwa ni taharuki kubwa sana kwa kila mtu kuweza kupokea taarifa hiyo. Watu kadhaa ambao waliweza kuonyesha upendo wao na haikuwa rahisi pia kuweza kupokea taarifa hiyo ya kifo cha Askofu Gertrude Rwakatare ambaye pia ni mbunge wa kuteuliwa, na bado pia haikuenda kuwagusa tu wanafamilia pekee wala watu kadha wa kadha, lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo hii pia ameweza kutuma salamu za rambirambi kwa familia, lakini wabunge na waumini wa kanisa la Mlima wa Moto kufuatia kifo cha Askofu Gertrude Rwakatare kilichotokea leo April 20, 2020 jijini Dar es Salaam, na kusema kuwa alikuwa ni mmoja kati ya mama wa cha Mungu. Na katika salamu hizo pia Dr. Magufuli ameeleza kusikitishwa na kifo cha Askofu Gertrude Rwakatare ambaye pia amesema alikuwa mcha Mungu, mwenye upendo, asiye na majivuno, aliyepigania umoja na amani, aliyependa pia nchi yake kwa dhati. Lakini kwa upande pia wa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai ameonyesha kusikitishwa pia na taarifa ya kifo cha Mama Rwakatare na kusema kuwa bunge lina taratibu na mipango ya mazishi na taarifa zaidi zitaweza kutolewa kadri ya muda ambavyo unakwenda. Kwa hiyo ni miongoni mwa taarifa ambayo kidogo ni ya huzuni na kila mtu ana mapokeo yake vile ambavyo ameipokea, na imekuwa ni gumzo kwa kuguswa kwa kifo cha mama yetu, lakini kwa upande mwingine pia ni mheshimiwa na kwa upande mwingine pia ni askofu ambaye aliweza kupigania vitu vingi katika kuhakikisha tunakuwa wamoja na tunakuwa tu tuna upendo ule wa dhati kabisa kutoka moyoni. Hiyo ni miongoni mwa taarifa ambayo leo hii kwenye Insta story imechukua nafasi kwenye platform ya Thinkers TV. Lakini taarifa nyingine ambayo bado imezua gumzo pia kwenye platform ya Instagram ni kuhusiana pia na mbunge mmojawapo ya mbunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekutwa na maambukizi ya virusi vya corona. Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amesema kuwa mmoja wa mbunge wa bunge hilo pia amethibitika kuwa na maambukizi ya virusi vya corona. Taarifa ambayo imetoka pia mchana wa leo wa Aprili 20, 2020 wakati akiahirisha pia mkutano wa 9 kikao cha 12 cha bunge hilo jijini Dodoma, na kuwataka wabunge pia kuzingatia kanuni zote za afya zilizotolewa ikiwemo kila mbunge kukaa kwenye kiti chake na sio sehemu ya mtu mwingine. Kwa hiyo miongoni mwa nukuu yake alisema kwamba tumepata taarifa pia kuwa moja ya watu ambao ni watu wetu pia tayari amepata maambukizi ya COVID-19. Mgonjwa huyo anaendelea vizuri na serikali pia inaendelea kumwangalia na kumpatia matibabu sahihi. Na maelezo ya mbunge huyo pia aliweza kusafiri kwenda Dar es Salaam siku za hivi karibuni. Kwa hiyo ni miongoni mwa taarifa ambayo kidogo watu wengi pia wameipokea kwenye namna nyingine. Mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amethibitika kuwa na virusi vya ugonjwa wa corona. Nafahamu kwamba haturuhusiwi kutaja jina wala serikali haiwezi kutaja jina la mtu ambaye amepata maambukizi ya virusi vya homa ya corona COVID-19. Entertainment story kwenye update ya Insta story imegusa pia taarifa ya Lavalava. Lavalava kwenye platform yake ya Instagram aliweza kucomment kwenye ukurasa wa Wema Sepetu. Miongoni mwa comment ilikuwa ameandika anaitwa Sepetu wake Wema Sepetu, alafu Wema alikuja ka reply ile comment akaandika kwamba shemlake. Romy Jones akaja akavuruga akasema mmerudiana, alafu akaeka alama ya kuuliza like kama hafahamu, unajua afahamu, alafu mbona kama comment sizielewi. Kwa hiyo imekuwa pia ni gumzo, watu walitoa comment negative, wengine positive, lakini mwisho wa siku kila mtu anajua vile ambavyo haya yanaendelea. Na chapter nyingine inamhusu Rose Ndauka bana. Rose Ndauka ametrendi sana weekend hii mara baada ya wawili hawa pia Rose Ndauka kuweza kuolewa, amepata mume, ameolewa dada huyo, ameolewa dada huyo, ameolewa Mari. Sasa Rose Ndauka ameolewa, msichana mrembo, Bongo Movie superstar.
Ambaye pia aliweza kufanya vizuri kwenye movie kadhaa ameweza kupata mume. Tunaenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani jamani. So another chapter pia inaeleza shughuli ambapo hii ni wasomi wa dini Saudi Arabia wahimiza pia Waislamu kufanya maombi nyumbani wakati wa Ramadhani ikiwa Ramadhani inaendelea na imekuwa pia ni taarifa ambayo inaeleza wasomi wa dini Saudi Arabia wahimiza Waislamu kufanya maombi nyumbani wakati wa Ramadhani. Sasa baraza la wasomi pia wasomi wakuu wa Saudi Arabia ambalo ndilo shirika la ngazi ya juu kabisa la kidini nchini humo limewahimiza pia Waislamu kote duniani kufanya maombi yao nyumbani wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama nchi zao pia zitahitaji watu kutokaribiana ili kudhibiti pia kusambaa kwa virusi vya korona. Mwezi wa mfungo wa Ramadhani pia unaanza baada ya wiki hii kwa baada ya siku chache, yanazungumzia leo Jumatatu, I think by Ijumaa au Jumamosi itakuwa tayari watu wameshaingia kwenye mfuko. Na taarifa pia baraza hilo la wasomi imesema Waislamu wataepuka pia mikusanyiko kwa sababu ndio chanzo kikubwa cha kusambaa na maambukizi ya virusi vya homa ya corona COVID-19. Tunafunga ukurasa huo, tunafungua ukurasa mwingine. Bana Davido tunafahamu kwamba mke wake alipata pia maambukizi ya virusi vya corona eh? Na waliweza kukaa quarantine kwa muda wa siku 14, na ameandika kwenye Twitter yake, aliandika kwamba "Glory be to God", alafu akaandika "Chioma has how tested negative twice for COVID-19. Thank you all for prayers, we love you." Inaonyesha kwamba tayari mkewe yupo negative na maambukizi haya ya virusi vya corona. Tunafunga chapter Insta story leo April 20. Mimi naitwa Ali Kashmiri, hizo ni story ambazo zimetrend. Asante kwa time yako. Till next time, bye bye.